Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tumesimama mbele yako na hata asubuhi ya leo tunasema asante kwa mkono wako wa ajabu Kristo, ambao Bwana umekuwa pamoja na kila mmoja wetu. Tunakushukuru kwa ulinzi ambao ulitulinda wiki mzima na hata leo Baba umetuleta mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu. Hatuna budi ya kusema ni mkono wako, tunasema ni uwezo na hata ni nguvu zako. Imekarimu neema yako Jehova. Asante kwa kila mmoja wetu. Najua Mungu unaenda kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Wamekuja na mahitaji mbalimbali, na wewe ni Mungu mwaminifu, utawatenda mema sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu kanisa. Mtazamaji wangu penye uko unanitazama kwa TV ya Steward, nataka nikukaribishe kwa ibada ya leo kirasmi. Chukua nafasi ukuweza kuketi penye uko na ukafuatilie tu neno la Mungu kwa umakini, na Mungu pia atakusaidia. Kwa majina yangu ni Bishop Joel Washioro, mchungaji katika kanisa la Prophetic Awakening Ministry hapa Iten, nyuma ya Jemaika. Tunaweza kuketi kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Salamia mwenzako, ambia habari ya wiki mzima, ambia umeshinda namna gani, ambia mimi Yesu amenionekania. Twende straight kwa maandiko matakatifu. Tutachukua kutoka kwa kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa 11 na tutabarikiwa pamoja.
Luka Mtakatifu 7:11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini.
Biblia nasema ya kwamba baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja ambao unaitwa Naini. Naini ilikuwa ni mji kama vile Iten ama Eldoret. Ilikuwa ni mji yenye ilikuwa na watu wenye mambo ambayo ni mahitaji mbalimbali. Nashukuru Yesu, maana Yesu huwa anaangalia mioyo, anaangalia tamanio ya moyo ya wanadamu wote. Ndiposa Biblia nasema ya kwamba akaingia katika ule mji ambao ulikuwa unaitwa Naini. Pigia Yesu makofi.
Haleluya.
Na leo kichwa cha mahubiri hii nataka niseme ni kwa ajili ya kukataa hali ya kuombolezwa. Amen. Mara mingi watu wakakusoelea, wamekuwa wakikuomboleza kwa mambo mengi, lakini leo hii tunajua ya kwamba sababu Yesu anapita katikati yetu, Yesu anapita ndani ya kanisa lake, tunajua ile hali leo Mungu anaenda kuiondoa kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Twende hapo.
Na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Wanafunzi wake wa Yesu Kristo wakaweza kufuatana pamoja na Yesu, pamoja na mkutano mkubwa, maana walijua ndani ya Yesu kuna kitu kizuri. Wakaweza kuandamana pamoja na Yesu, na hata mkutano mkubwa wakaweza kufuata na kuandamana na yeye. Maana Yesu, Biblia nasema, kila mahali alikuwa akienda, alikuwa akitenda mambo mazuri, alikuwa akiponya wagonjwa, alikuwa akikutana na wenye mahitaji mbalimbali. Biblia nasema ya kwamba wakafuatana naye wanafunzi naye wake pamoja na mkutano mkubwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hata leo mchana wa leo tumekuja kukaa chini ya miguu ya Yesu tukijua ya kwamba kuna kitu kizuri ambaye anaenda kutenda kwa maisha yetu, anaenda kutenda kwa watoto wetu, anaenda kutenda kwa biashara yetu, anaenda kutenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Wakaandamana pamoja na Yesu.
Na ni vizuri wapendwa kuandamana na Yesu. Mzuri kutembea na Yesu, wachana na kutembea na watu, maana watu utatembea na wao utakuwa unapoteza muda, lakini ukitembea na Yesu Kristo utakuwa unabarikiwa siku zote. Haleluya! Maana yeye kazi yake ni kutenda mambo mazuri, kutenda mema kwa maisha yako, sio kama wanadamu. Haleluya! Nataka niambie mtu, hata wewe mtazamaji wangu penye uko, andamana pamoja na Yesu Kristo, tembea pamoja na Yesu Kristo, kaa pamoja na Yesu Kristo, endelea kusikia kutoka kwa Yesu Kristo na hautabaki sawia. Haleluya!
Amen.
Twende.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Alipokaribia lango la mji, Biblia nasema palikuwa na maiti ambaye alikuwa anachukuliwa nje, kuonesha ya kwamba huyu maiti alikuwa anachukuliwa kwenda kuzikwa. Amen. Mambo ya huyo jamaa ilikuwa imekwisha, na sasa watu walikuwa wameamua kumchukua nje, maana mtu sasa ana maana tena, ana faida tena. Huyo amekuwa kitu ambaye ikiwezi kusaidia watu, wakaamua ya kwamba wamchukue nje. Lakini nashukuru Yesu alikutana na yeye. Pigia Yesu makofi.
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Ni mwana wa pekee ambaye ni wa mamaye ambaye ni mjane. Unajua mjane, kwanza mume wake alikuwa amekufa. Mjane alikuwa amebaki na huyo mwana wake wa pekee. Huyo mwana alikuwa ni wa pekee, hakuna mwingine. Na hao watu walikuwa wanaenda na huyu mwanamke mjane wakimtia moyo na kumwambia kweli umepoteza, lakini jipe moyo. Wakawa na ile hali ya kumuomboleza. Haleluya! Nataka niambie mtu wa Mungu, usikubali kuombolezwa, maana watu wanapokuomboleza shetani huwa anapata ile nafasi ya kuendelea kukufinyilia, ya kuendelea kufunga milango zako, sababu wewe unasikia huruma ya watu. Heri usikie huruma ya Yesu, maana Yesu akikuhurumia anabadilisha hali yako. Akikuhurumia mambo yako yanafanyika vile inatakikana. Akikuhurumia mambo yako yanabatilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa na watu wa mji wameandamana na yule mama, hawakutaka kumwacha, kumaanisha ya kwamba alikuwa wanamtia moyo. Lakini nataka nikuambie, wanadamu wacha wasikutie moyo, wacha Kristo akutie moyo, maana Kristo akikutia moyo mambo yako yataenda vizuri, hayataenda mbaya. Wanadamu wanakutia moyo, baada ya kutoka kitoko wanaenda wanakuongelea. Fanye hivi, pigia Yesu makofi. Rudia hapo.
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Ni mwana wa pekee ambaye ni mwana wa mjane. Kuna kitu ambayo kinaweza kuwa kimebaki kwa maisha yako. Kuna kitu ambayo kimesalia kwa maisha yako. Hauna mbele, hauna nyuma, lakini kile tu umebaki nacho ndio shetani amekuja kukichukua. Haijalishi aliteka nyara kwa njia gani, lakini nataka nikuambie Mungu yuko juu. Mungu yuko mbinguni, na yeye anaweza kubadilisha hali. Twende.
Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Watu wa mjini wengi walikuwa pamoja na yeye, walikuwa karibu sana kumtia moyo. Twende.
Bwana alipomwona alimwonea huruma.
Bwana alipomuona alimuonea huruma, sababu watu wa mji walikuwa na ile huruma ambayo ingeweza kusaidia huyo mwanamke mjane. Walikuwa na huruma ambayo ingeweza kusongeza kitu yeyote ama kubadilisha. Watu wanaweza kukuhurumia lakini hawana suluhisho.
Kweli wamekuhurumia, lakini hawana suluhisho. Lakini nataka nikuambie mtazamaji, suluhisho yetu iko kwa Yesu Kristo. Maana Yesu akikuhurumia, mambo yako yataanza kubadilika. Hata kama walikuwa wamesema haiwezekani, itawezekana kwa jina la Yesu. Watu wakaanza kumhurumia. Twende.
Akamwambia, usilie.
Wakamwambia usilie. Huyo Yesu mwenyewe alipochukua nafasi, akaona ile huruma ya wanadamu haijasaidia huyo mama, akaanza kuchukua nafasi mwenyewe. Na leo hii nataka nikuambie mtu wa Mungu, wache Yesu achukue nafasi kwa maisha yako. Ambie Yesu, chukua nafasi kwa maisha yangu. Haijalishi ni mahali gani ambayo shetani aliinuka akaipa, lakini ambie Yesu, leo nataka uchukue nafasi kwa maisha yangu. Yesu akachukua nafasi kwa maisha ya yule mwanamke, akaanza kumhurumia. Na huruma ya Yesu, wapendwa, lazima iko na matunda. Amen. Iko na matunda ya kubadilisha hali, iko na matunda ya kubadilisha mambo, iko na matunda ya kugeuza hali ya mtu. Watu hawa walikuwa wamemhurumia sana, lakini hawakukuwa na suluhisho. Napenda Yesu akatokezea, na hata leo Yesu anatokea kwa maisha ya huyo mama, anatokea kwa maisha ya mzee hapa, anatokea kwa maisha ya kijana hapa. Kuna mambo yako yamekaa kana kwamba imeharibika, haiendi haisongi, imeenda mpaka imekwama, lakini nashukuru Yesu, maana leo ni siku ya huruma. Yesu leo ni siku ya huruma. Yesu leo anaenda kukuhurumia. Yesu leo anaenda kukuhurumia na anaenda kubadilisha hali yako, anaenda kukurejeshea yote yenye ilikuwa inakaa kama imeharibika, ilikaa kana kwamba imekufa. Leo siku ya mtu wa Mungu, sema leo ni siku yangu, sema leo ni siku yangu. Haijalishi shetani aliweka magonjwa kwa maisha yako, lakini kitu ninajua, leo ni siku ya mtu wa Mungu, leo ni siku ya mtu wa Mungu, maana Yesu anakutana na wewe, amekuhurumia, ameona uwezi, ameona uwezi. Leo anataka kukusaidia, anakusaidia kwa hiyo hali, hali yenye imekaa kama mlima, leo inaenda kuanguka, itaanguka kwa imani, itaanguka kwa jina la Yesu, itaanguka, itaanguka, maana huruma ya Yesu inakuwa na matunda. Pigia Yesu kelele, pigia Yesu kelele, pigia Yesu shangwe, pigia Yesu kelele, ambia Yesu tu asante, maana leo hali yangu inabadilika.
Yes. Asante Bwana.
Bwana asifiwe kanisa. Asubuhi ya leo nataka nimshukuru Mungu ni kwa sababu ya uaminifu wake juu ya maisha yangu. Nikirudi nyuma kidogo kwa ajili ya yale Mungu amenitendea, ilikuwa mwaka wa 2018 mwezi wa 5, ilikuwa tarehe 17, tulikuwa kwa fellowship. Pastor akani Maureen, Mungu amesema anaenda kukupatia pesa, sasa anza kutafuta kazi. Na nikachukua hatua kutafuta kazi, ingawa haikuwa kwa akili yangu tena kwa nitapata kazi. Juu nilikuwa niona ni kama miaka imeenda. Lakini mwaka wa 2019 Januari nikaandikwa kama casual. 2020 kazi ikaisha. 21 nikaitwa nikafanya na kampuni. Hii mwaka mwezi wa 5, mwezi wa 4 kukakuwa na advert mahali ninafanya kazi. Na nilikuwa nimeapply before, ilikuwa ni mara ya tatu nikiapply, nika-apply. Mwezi wa 5 tarehe 13 nikaitwa interview. Na mwezi wa 6 nikaenda nikapata message kwa nimekuwa successful. Nikaendea appointment letter, ni ile siku nimejua ni wapi nimepostiwa. Ile last week, ile wiki nyingine.
Juu last Sunday sikuwa na nyinyi hapa. Ilikuwa on Wednesday nikapata posting mahali nimekuwa posted. Ilikuwa on Wednesday, Thursday ilifaa ni report. Juu Sunday ilikuwa nianze safari kwenda kule Mombasa. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wa ajabu. Yeye ni Mungu ambaye alinganishwi na yeyote. Nimekuwa posted Vihiga County. Nilireport on Wednesday, Thursday, Friday nikajitayarisha. Nikaanza safari ya kusafiri Mombasa. Nimekuwa Mombasa from Sunday last week mpaka jana nikafika nyumbani. Nataka niseme nini wapendwa? Mungu wetu ni Mungu asiyechelewa. Kwa mambo ambayo tunaona imechelewa, yeye anapatikana dakika ya mwisho. Mimi nilipokuwa mahali pale nilikuwa naona Mungu kwa sababu tumekuwa kwa darasa as from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday tukatembezwa. Niliingia Fort Jesus mara yangu ya kwanza, nilikuwa nasoma kwa kitabu. Nilipanda feri ambayo sikutarajia nitapanda. Nilipitia SGR yenye sikujua nitapanda. Na hisi tu kunyenyekea mbele za Mungu kwa sababu huko ilikuwa on Thursday tulikuwa na party. So wale wakubwa managers walikuwa wanafanya introduction. Ikafika mahali moja akafanya introduction, anatoka Elgeyo Marakwet County. Akasema mimi ninaitwa so and so, ninatoka na Lilian mwenye amepigwa transfer Vihiga County. Na mimi sikumjua. Ikakuwa sasa kila mtu juu tulikuwa tumejuana, kila mtu anakuja kuniambia wewe ni wa wadosi bwana. Mimi ni wa wananiambia wewe ni huyo mtu. Baadaye akaita mmoja akasema mnitafutie Lilian. Nikatafutwa, akachukua namba yangu na nikachukua namba yake, na chenye aliniambia akaniambia nitafanya Vihiga, nitakurudisha nyumbani msichana yangu. Mimi nataka nimshukuru Mungu sana. Yeye ni Mungu wa ajabu. Nilipata nafasi hata kukaa na Human Resource Manager, tukaongea na yeye, si ati nilikuwa nawajua. Ile tu ninajipata nimekaa meza moja na wao. Wacha Mungu apewe sifa.